Ni kwamba mfanyibiashara mmoja ameuawa katika soko la Bungengi, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, na washukiwa wa ujambazi. Majambazi hao wanadaiwa kumwibia shilingi 50,000 na simu tatu alizokuwa akitumia kwenye biashara yake ya M-Pesa. Inadaiwa alivamiwa na kupigwa risasi mara tatu na akafa papo hapo. Kamishna wa kaunti ya Busia Jacob Narengo amewataka wananchi kuripoti mtu yeyote anayeshukiwa kujihusisha na uhalifu huo.
Mimi ninasikia tu kila mtu toa pesa, toa pesa, toa pesa. Wanaambiwa watoe pesa. Sasa Ivan naye ni kama vile aliambiwa toa pesa, vile hao wengine walitoa wakatoa pesa zote, simu zote wakachukua. Yeye naye ni kama alikuwa na resist, sijui alikuwa anataka kuna vile alikuwa na ana nini juu, alichukua meza akainua meza hivi juu. So hiyo kuinua meza juu ndio aliona ni kama huyu mtu alikuwa anataka maybe kuwapinga kenye walikuwa anataka kufanya.
Naona tu watu wanatokea na bunduki, wanasema kila mtu alale chini. Sasa vile tulilala chini, wakaanza kukanikanaja kwa mgongo. Sasa vile alikanyaga mmoja tu, vile alikuwa ameshika tu bunduki akapika tu kwa kokono mahali alikuwa amekaa mwenye amekufa, akampika tu marisasi huko. Kajaribu kuchungulia niangalia, wakanikanyaga kwa kichwa, hakuna mtu nilionaka hata mmoja. Vile alitoka tu akachukua na pikipiki wakienda, kirukia kwa hiyo fence tu wakienda.
Serikali ifanye uchunguzi wa kutosha ili hii watu watafutwe kama wanapatikana, hata wawekwe ndani, waseme kwani ni nini yenye imefanya wakiua Ivan.
Uchunguzi inaendelea, na pia tungeomba wananchi wale ambayo wanaweza kuwa na information ambayo itatusaidia sisi kwa nasa wale ambayo walihusika na kitendo hiki.
Naam.